Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto huenda amejimaliza yeye mwenyewe kisiasa, na ambapo sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya mwaka 2027 kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza ambalo huenda likamfanya Rais William Ruto kuweza kushindwa ama huenda atashindwa kwenye uchaguzi wa 2027 ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuzingirwa na watu ambao hawawezi kumsaidia, na watu ambao Rais William Ruto anawaaminia ni watu ambao hawana uwezo, ambao wako na maarifa na pia wako na tabia nzuri za kuweza kumsaidia Ruto kuweza kuteuliwa tena kama rais wa taifa la Kenya. Na watu hao ni pamoja na Mheshimiwa Farouk Kibet. Taarifa zinaeleza kwamba Farouk Kibet ni mojawapo ya viongozi ambao wamekuwa wakimshauri Rais William Ruto kuhusiana na mambo ambayo anafaa kuweza kufanya. Na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana iwapo Ruto atakuwa anamtegemea kiongozi huyu kama Farouk Kibet kuweza kumsaidia kwenye masuala ya siasa. Na ambapo tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba sasa Farouk Kibet ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumshauri Rais William Ruto, na hata kiongozi yoyote ambaye ako na kiti pale katika serikali ya Kenya Kwanza hana uwezo wa kuweza kumkaribia Rais William Ruto iwapo tuko na kiongozi kama Farouk Kibet pale ambaye yeye ndiye anaweza kumpatia ushauri Rais William Ruto. Na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu kwa Rais William Ruto kuweza kuteuliwa kama rais iwapo ataendelea kumtegemea Farouk Kibet kwa mashauri ama kwa ushauri pale. Na pia kiongozi mwingine ambaye pia ameweza kumulikwa ni Dennis Itumbi. Inasemekana kwamba Itumbi ni mojawapo ya viongozi na marafiki wa karibu sana wa Rais William Ruto, na pia tuliweza kushuhudia kwamba Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba kiongozi yote ambaye anajaribu kuweza kucheza na Itumbi au kucheza na Farouk Kibet, huyo kiongozi atakuwa amefanya makosa makubwa sana. Ambapo kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha yule ambaye ni Mheshimiwa Farouk Kibet akiweza kumsukuma yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi kuweza kutembelea kwenye red carpet pale, jambo ambalo liliweza kuwashangaza baadhi ya Wakenya pale. Na mtazamaji, pia kiongozi ambaye huenda akammaliza sana Rais William Ruto ni yule ambaye ni Mheshimiwa Oscar Sudi. Inasemekana kwamba Oscar Sudi ni jamaa ambaye iwapo hawezi kuamua ama hawezi amua kwamba utaongea na Ruto, itakuwa vigumu sana wewe kuweza kumkaribia Rais William Ruto. Na hawa viongozi wote ni viongozi ambao hawapendi kuweza kushirikiana na wananchi ama wanasiasa pale, na huenda hawa viongozi wakaweza kumaliza Rais William Ruto. Na kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba kama Ruto ataweza kushindwa 2027, watu wa kulaumiwa itakuwa ni Farouk Kibet, na tuko naye Mheshimiwa Dennis Itumbi, na pia tuko na Oscar Sudi ambao ni miongoni mwa viongozi ambao huenda wakampoteza Rais William Ruto.